Amen. Hivyo katika kipindi changu cha mwisho au nilichokifunza leo asubuhi, tuliangalia merikebu ya Alexandria na tukaona mwanzo wake ambao ni mwaka 1798 hadi tulipofika hapa Euroclydon ambapo tulipata dhoruba kutoka mashariki. Ndio tulikuwa tumeshaona kwamba tuna merikebu hii ya Alexandria ambayo Paulo na wenzake waliingia wakiwa pale Maya au Lisia, na tukaona kwamba waliingia merikebu hii wakiwa hapa Maya au Lisia, lakini merikebu hii ilianzia safari yake kutoka pale Misri, na tumeona kwamba kazi yake ilikuwa ni kusafirisha ngano. Tukaangalia kuhusu Maya na Lisha, tukaona kwamba inamaanisha uchungu, na tukaona kwamba uchungu huu dada White anatuelezea kuhusu uchungu waliopitia hawa ambao walikuwa wanamungoja Yesu aje mara ya pili mwaka wa 1844 mwezi wa Oktoba tarehe 22. Tukaja tukaangalia hapa tukaona pale Snyders walipofika sehemu hii walielekea kusini, na walipokuwa wakielekea kusini walikuwa wanajaribu kujizuia kutokana na mapepo ya kinyume. Tukaona pia kuna neno Crete ambayo inamaanisha kimwili, na tukaona kwamba inamaanisha asili iliyopotoshwa. Tukaona kwamba na tunajua vizuri kwamba tumekuwa tukizungumzia miundo hii miwili ambayo ni kanisa la Kiadventista na Marekani. Hivyo tukiangalia hiki kimwili ama tukiangalia asili hii iliyopotoshwa tukitumia jina hii Crete, tunaona kwamba wakati huu tukiendelea kuanzia mwaka wa 1863 tunaona kwamba miundo hii miwili inaelekea kusini, na tunaona kwamba mwaka wa 1861 hadi mwaka wa 1865 tunaona kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe pale Marekani, na tunaona kwamba wakati huu unapoanza tukiendelea, tunaona kanisa la Mungu linaingia katika hali ya Kilaodikia, na pia tukaona miaka hii 126 tunaona kwamba wakati huu wote tukianzia hapa Snyders mpaka tukielekea hapa Lashi ambapo tulisema ni mwaka 1989, tunaona kwamba ulikuwa ni ufungo wa kiroho katika kanisa la Bwana. Na pia tukaona kwamba mapepo yanamaanisha vurugu. Hivyo tumeona kwamba katika historia hii kuanzia hapa mwaka 1861 tunaona kwamba tukiendelea mbele hadi historia hii mwisho wake tunaona kwamba kulikuwa na vurugu ama vita. Salmon pia tuliona mstari wa 7 wa Matendo ya Mitume 27 tukaona kwamba inamaanisha kufurika. Hivyo tumeona, alafu tukaelezea tukaona kwamba muda huu ambao kanisa la Mungu liko katika ufungo wa kiroho, tukaona kwamba mafundisho ambayo yanafurika wakati huu ni mafundisho ya kipapa. Hivyo tukaendelea na tukaona kwamba walipofika hapa Lasha, tukazungumzia Lasha, tukaona kwamba Lasha inamaanisha yenye busara na nene. Na baada ya kuangalia kwa undani tukaona kwamba Lasha tuliweka hapa mahali ambapo tunapata wenye busara ndio ambao wanaanza kuangalia maneno ya Biblia kiunabii. Hivyo tukaendelea na tukaona kwamba walipokuwa wakiendelea na safari, Paulo anakuja na kuwaonya baada ya kujua ama kuelewa kwamba watapatana na madhoruba kutoka mashariki baada ya kupata mapepo kutoka kusini, na tukajua kwamba pepo kutoka kusini inaandamana mfalme wa kutoka kusini, na baada ya kuona pepo kutoka kusini tunafaa tujue kwamba mbeleni lazima tutamuona, ni lazima tutaona pepo kutoka mashariki. Na tukaangalia neno Euroclydon kwa undani tukaona kwamba inamaanisha, tukiangalia Strong's definition tukaona ni pepo kutoka mashariki, na tukaona kwamba G2830 inatuonyesha ni dhoruba kutoka mashariki. Hivyo baada ya Paulo kuwaonya hawakusikiza maneno ambayo wanaambiwa na Paulo, wakaendelea na safari hata ingawa Paulo alikuwa amewaonya. Tukiendelea kutoka kuanzia mstari wa 14 tunaona kwamba baada ya dhoruba hii kuwapata wakapata hasara na madhara mengi, na tukaona kwamba jambo la kwanza ambalo walifanya walikaza merikebu hiyo kutoka chini wakitumia kamba, na tukajua kwamba huko kutumia kamba inatuonyesha kwamba tuna mbinu ya kuangalia, mbinu ya kujifunza tukitumia mifano. Tukaelewa kwamba tukitumia kamba itakuwa wakati huu wa 9/11 tukiendelea kwenda mbele tunaona tuna mbinu ambayo inaitwa line upon line. Hii ni siku ya kwanza na jambo la kwanza ambalo walifanya ili kujiokoa, na jambo la pili walitua masheheni kuelekea baharini siku ya pili, na siku ya tatu wakaanza kutupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao. Hivyo wakati huu wote baada ya Paulo kuwaonya na hawakuyasikia, wamejaribu haya yote wakayafanya ili kujiokoa. Tunaona mstari wa 21 inatuambia, na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Crete na kupata madhara haya na hasara. Hivyo baada tukiangalia mstari wa 21 inatuonyesha Paulo anasimama na kuelezea kwamba iliwapasa munisikilize wakati niliwaonya hapa, lakini tunapata kwamba hawakumsikiza na wakapatana na dhoruba hii ambayo iliwaletea hasara na madhara mengi. Alafu mstari wa 22 nayo inasema, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea ila merikebu tu. Hivyo mstari wa 22 anawapa moyo akielezea kwamba hakuna hata mmoja wao katika merikebu hiyo atakaye fariki au atakaye kufa, lakini tutapata kwamba kitakachopata madhara au hasara au kitakachoumia katika safari hiyo itakuwa ni merikebu pekee. Na mstari wa 23 anawaelezea, kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabudie alisimama karibu nami. Kwa tunapata usiku wa manane malaika anamtokea Paulo na kumwelezea kwamba anamtokea na kumwelezea kwamba hakuna mtu ambaye atakayekufa katika merikebu hiyo. Na mstari wa 24 anatuelezea malaika alivyoongea, akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa wakati watu wote wanaosafiri pamoja naye. Hivyo malaika anamwelezea kwamba Paulo asiogope kwa sababu atafika pale Kaisari, atafika na kusimama mbele ya Kaisari. Na huu kumpea moyo ni kwa sababu tunapata Paulo alikuwa na ujumbe ambao alikuwa anafaa kupeleka pale Rome. Hivyo maisha yake yanaokolewa na si yeye peke yake, lakini tunaona kwamba ni wasafiri wote ambao wako katika merikebu hiyo wote ndio watakaofika pale Rome. Mstari wa 25 inasema, basi wanaume changamkeni kwa sababu ninamwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Hivyo anawaambia wachangamke kwa sababu namwamini Mungu, kwa sababu Paulo anawapa moyo wakati huu, tukianzia mstari wa 21 hadi 26, na mstari wa 26 naye inatuambia, lakini hatuna budi kupoelewa katika kisiwa kimoja. Hivyo tunaona kwamba mstari wa 26 inatuonyesha kwamba Anapeana ujumbe kuhusu ajali au kuvunjika kwa meli ambako kutakuwa mbeleni, na baada ya kuvunjika kwa meli watafika kwenye kisiwa kimoja. Hivyo tukiangalia mstari wa 27 naye inasema hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wataikaribia nchi kavu. Hivyo tunapata Matendo ya Mitume 27:27, tuna usiku wa manane wa siku ya 14. Tuna hii nambari 14. Tukiangalia katika historia ya Kinamila tunaona kwamba siku hii au nambari hii, siku hii ndio ambayo Snow alifika pale Exeter Camp Meeting ili kupeana ujumbe wake. Hivyo tunaona kwamba katika kifungu hiki tunaona kwamba nambari hii 14 ina umuhimu wake katika kusoma Biblia au katika kusoma sura hii. Ndio maana tunaona kwamba tumegundua kwamba siku hii ya tarehe ya 14 ndipo Snow alipofika pale Exeter Camp Meeting ili kupeana ujumbe wake. Hivyo na pia mstari wa 27 naye pia imesema, mstari wa 28 tunaona kwamba anasema and sounded and found it 20 fathoms, and when they had gone a little farther then they sounded again and found it 15 fathoms. Hivyo tunapata kwamba kuna wamepima umbali ambao wako ili wafike katika ardhi, kwa sababu walikuwa pale baharini. Hivyo mstari wa 18 natuonyesha tunapima 20 na pia tunapima 15. Na tukiangalia ni kwamba tunafaa tujue kwamba pima moja ni inchi 72. Hivyo pima 20 itakuwa inchi ngapi? Pima 20 itakuwa inchi ngapi? 1440 na 15. Ni 1080. Hivyo ukiongeza hizi mbili zitakuletea nambari 2520. Hivyo tumepata huo ni mstari wa 28 ambao umetuonyesha kwamba wamepima na kupata huko inchi 2520 toka kwenye ardhi, umbali ambao wako kwenye ardhi, na tunapata hapa ilikuwa sehemu ya Adria. Na tunaona kwamba tumeshagundua mstari wa 27 umetuonyesha kwamba Imetuonyesha kwamba tuna nambari 14 ambapo tumegundua, na hii ni siku ya usiku wa manane wa siku ya 14 ambapo wamefika sehemu ya Adria, na tumegundua kwamba nambari hii 14 inatuonyesha kwamba tumegundua kwamba tunaona kwamba Snow anafika pale Exeter Camp Meeting ili kupeana ujumbe wake. Mstari wa 28 inatuonyesha wamepima umbali ambao wako kutoka kwenye ardhi na wamepata ni wakati huu. Mstari wa 29 inasema wakachelea tusije tukapoelewa mahali penye miamba, wakatupa nanga nne za tezi, wakaomba kuche. 30 nayo inasema na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. 31 nayo inasema Paulo akawaambia akida na askari hao wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. 32 nayo inasema basi askari wakazikata kamba za mashua wakaiacha ianguke. Hivyo baada ya kugundua kwamba wamepata umbali ambao wako kutoka kwenye ardhi, ndipo mstari wa 29 mpaka 30 na 32 inatuonyesha kwamba akida na askari wakapoteza tumaini la kuendelea na safari hii. Hivyo wakataka wakimbie ili wasiendelee na safari yao, lakini Paulo anawaambia vipi? Anaonyesha kwamba hao wakitoka kwenye merikebu au watoroke kutoka kwenye merikebu hakuna ambaye pia atakayeweza kuokolewa kutoka kwenye ajali au kuvunjika kwa merikebu ambayo itakuwa tukiendelea hapo mbele. Hivyo tunaona mstari wa 27 tuliona kwamba mstari wa 28 tuliona kwamba walipima umbali na kulikuwa na sauti ambayo ilitolewa, na sauti hii ni lazima ingekuwa sauti kuu au sauti kuu na sauti ya furaha, kwa sababu waligundua kwamba wamekaribia kufika kwenye ardhi. Hivyo baada ya kufanya haya yote ya kupima umbali huu, wakaendelea na safari yao, lakini mstari wa 33 mpaka 36 tunaona kwamba Paulo anawapa ujumbe. 33 mpaka 36 Paulo anawaambia, na kulipokuwa kukipambauka, Paulo akawasihi wote wale chakula akisema, leo ni siku ya 14 kungoja na kufunga, hamkula kitu chochote. Basi nawasihi mle chakula, maana itakuwa kwa wokovu wenu, kwa maana hapana hata unywele wa kichwa cha mmoja wenu utakaopotea. Alipokwisha kusema haya yote, akatwaa mkate, akamshukuru Mungu mbele yao wote, akaumega, akaanza kula. Ndipo wakachangamka wote, wakala chakula wenyewe. Hapa tunapata kwamba aliuvunja mkate. Na tunafahamu kwamba kuvunja mkate kuna maanisha vipi katika historia yetu, ama kuvunja mkate ina maana gani? Ha? Kuhubiri. Hivyo anahubiri wakiwa anahubiria wote ambao wako kwenye merikebu, lakini mstari wa 37 inatuonyesha kwamba na anasema, na sisi tuliokuwa ndani ya merikebu tulipata watu 276. Tuna nambari 276.
Na tunajua kwamba vizuri tulipoanza funzo letu tulipata watu watatu ambao tuliwafahamu wanaanza safari pamoja na wasafiri wengine katika merikebu hiyo, na tulipata ni watu watatu ambao ni Paulo, Luka na Aristarchus. Hivyo tukitoa watu hao watatu tunapata tumebaki na watu 273. Hivyo tunapata kwamba kutoka mstari wa 33 hadi 36 tunaona Paulo anawahubiria watu hawa 273, na tunaona na nambari hii ningependa tuiangalie kwa undani ili tupate kujua ina maana gani, kwa sababu aliwahubiria hao ambao wako kwenye merikebu, na baada ya kuvunja mkate walikula wote wenyewe. Hivyo tukaingia Hesabu sura ya 3 mstari wa 11. Na inasema, kisha Bwana akanena na Musa kumwambia, mimi tazama, nimewatoa Walawi na kuwatoa kati ya wana wa Israeli badala ya wazaliwa wa kwanza wote wafunguao tumbo katika wana wa Israeli, na hao Walawi watakuwa wangu. Alafu mstari wa 15 inatuambia, wahesabu wana wa Lawi kwa kuandama nyumba za baba zao na jamaa zao, kila mtu mume tangu umri wa mwezi wa kwanza na zaidi utawahesabu. Hivyo tunapata kwamba hapa Mungu anamwamuru hadi na 12, Mungu anamwamuru Musa awahesabu wana wa Lawi. Ni sababu gani tunapata kwamba anamwamuru awahesabu hawa Walawi? Ni kwa na hajahesabu au hataki vifungua mimba wahesabiwe. Hivyo tukiangalia mstari wa 39 tunaona kwamba Musa anamwelezea Mungu au Mungu anamwelezea Musa kwamba hao wote waliohesabiwa katika Walawi ambao Musa na Haruni waliwahesabu kwa amri ya Bwana kwa jamaa zao waume tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi walikuwa 22,000. Hivyo tumepata Mungu anamwamuru Musa awahesabu hawa Walawi ambao wako Israeli. Na ni sababu gani anamwamuru hii? Ni kwa sababu vifungua mimba hapa ambao wako Israeli wamemwasi Mungu wakiwa pale jangani. Hivyo Mungu anamwamuru Musa awahesabu Walawi ambao watachukua nafasi ya vifungua mimba ambao walimwasi Mungu. Na tumepata mstari wa 39 inatuelezea Walawi ambao walipatikana walikuwa 22,000. Na mstari wa 43, 44 nayo inasema Musa akahesabu kama Bwana alivyomwagiza wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli. Wazaliwa wa kwanza wote walio waume kwa hesabu ya majina tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi, kati hao waliohesabiwa kwao walikuwa 22,273. Hivyo tunapata mstari wa 30 na mstari wa 43 inatuonyesha vifungua mimba walikuwa 22,273. Na tunajua vizuri kwamba alikuwa ameamuru hawa Walawi ndio watakaochukua nafasi ya hawa vifungua mimba, na tumeona kwamba hao vifungua mimba Wako 273 zaidi ya hawa Walawi, na tunahitaji ambao watachukua nafasi kamilifu ya hawa vifungua mimba. Mstari wa 45 naye inasema 46, tena kwa kuwakomboa hao watu 273 wa hao wazaliwa wa kwanza wa Israeli ambao wamezidi ile hesabu ya Walawi. Hivyo tunaona kwamba hawa Walawi ambao wanahitajika kuchukua nafasi ya hawa vifungua mimba wakabaki kuwa 273. Hivyo tukiangalia, tumeangalia kutoka kitabu cha Hesabu 3:11 hadi tukielekea mpaka 46, tunaona Walawi ambao walihitajika ni 273. Hivyo tukiingia kitabu cha Matendo ya Mtume 27, tunaona hii nambari pia tunaiona hapa. Hivyo itakuwa sahihi pia kwetu kusema pia hawa ambao walihubiriwa wakati huu walikuwa Walawi 273. Na pia tulifahamu kwamba Paulo alikuwa mkuhani. Hivyo tumepata anawazungumzia wanahubiria hawa Walawi 273. Hivyo kuwahubiria hapa, anapowahubiria tunapata kwamba atakayekubali ujumbe huu atakuwa ameokolewa na ambaye hatakubali itakuwa ni kwa shauri lake. Hivyo tunapata kwamba hii itakuwa ni mavuno ya Walawi. Tumepata hii nambari 273 ambao ni Walawi na ni mavuno yao. Hivyo kuna kugawanyika, kuna ambao hawatakubali na kuna ambao wanakubali ujumbe huu ambao Paulo anawapa, ambavyo tumeangalia kwa hizi mistari. Tukiendelea mstari wa 38, 38 hadi 44 tunaona kuvunjika kwa meli. Hivyo 38 inatuambia walipokwisha kushiba wakaipunguza shehena ya merikebu wakiitupa ngano baharini. Kuvunjika kwa meli. 39 Kulipokucha hawakuitambua ile nchi, ila waliiona hori yenye ufuo, wakashauriana kuiegesha merikebu huko kama ikiwezekana. 40 Wakazitupilia mbali zile nanga na kuziacha baharini pamoja na kuzilegeza kamba za sukani, wakalitweka tanga dogo ili liushike upepo, wakauendea ule ufuo. 42 inatuambia shauri la askari lilikuwa kuwaua wafungwa, mtu asiogelee na kukimbia. Hivyo tukiangalia 42 inatuonyesha askari wakaamua kwamba waue wafungwa wote ili asitokee ambaye atapata kuogelea na kutoroka, kwa sababu waliona kwamba huku kuvunjika kwa meli hakuna ambaye ataokolewa, na wakaamua wawaue wafungwa wote ili yoyote asitoroke. Lakini tunapata akida mmoja 43 inatuonyesha, bali akida akitaka kumponya Paulo akawazuia wasifanye kama walivyokusudia, akawaamuru wale wawezao kuogelea wajitupe kwanza baharini, Wafike nchi kavu. 44. Nao waliosalia hawa juu ya mbao na hawa juu ya vitu vingine vya merikebu, na hivyo watu wote wakapita kuifikilia nchi kavu. Kwa tunaona akida mmoja anaamua kuokoa, na ambaye atakaweza kuogelea, anaamuru ambaye atakaweza kuogelea na kufika kwenye ardhi ataokolewa. Na tunaona waliogelea na wote wakaokolewa na kufika mahali ambapo tunaona ni inaitwa Melita, kisiwa cha Melita. Hivyo kabla tujaendelea na kisiwa cha Melita, ningependa tuangalie kwanza tuone ambapo tulianzia hapa. Tumeona kwamba usiku wa manane huu Paulo malaika alimjia na kumpa moyo akimwelezea kwamba hakuna ambaye atakaye kufa au atakayefariki kutokana na kuvunjika kwa meli ambapo tumeona ni mstari wa 38 mpaka 44. Na Paulo anapoelezea hao wote ambao walikuwa kwenye merikebu, mstari wa 26 anawapa ujumbe wa kuvunjika kwa meli, na mstari wa 27 tunapata kwamba usiku huu ulikuwa usiku wa 14 na ulikuwa usiku wa manane ambapo walifika hapa sehemu ambayo ilikuwa Adria. Na tukaangalia, tumeona kwa undani kwamba hii nambari 14 tumeona tarehe 14 pale katika historia ya Miller tuliona kwamba Snow anafika hapa Exeter Camp Meeting na kupeana ujumbe wake. Mstari wa 28 ikatuonyesha walipima na wakajua umbali ambao wako kutoka kwenye ardhi na wakapata ni hii nambari. Kwa tukiangalia katika historia yetu tunaona kwamba hii nambari ilijitokeza hapa. Tunaweza kusema kuvunjika kwa meli kulikuwa ni Sunday Law. Tunaona kwamba hii nambari ilijitokeza sehemu hii. Hivyo tukiona kwamba tunajua kwamba usiku wa manane katika historia yetu ni Rafia, na kilio cha usiku wa manane ni Panium. Hivyo tunaona kwamba nambari hii imejitokeza wakati hivyo katika historia yetu tunapaswa tuone, tuelewe wakati au tuelewe wakati au saa katika historia hii kutoka Panium mpaka Sunday Law. Na tumeelewa kwamba tunaona kwamba tuna hawa Walawi ambao wanajitokeza na tunajua vizuri kwamba Luka angetueleza kwamba wako 276 kutoka mwanzo, lakini inafika wakati huu ndipo anatuelezea kuhusu hawa Walawi au nambari hii, na tumepata kwamba walikuwa Walawi na ilikuwa ni mavuno yao. Tukifika mstari huu tunaona kwamba wakati huu walikumbwa na kifo, lakini Mungu akawaokoa, kwa sababu tunaona kwamba huyu akida kwa sababu ya tunaweza kusema alimpenda Paulo, ndio kwa maana aliamua amuokoe na kuamuru ambao wataweza kuogelea na kutoroka wataweza kufika hapa Melita, na tunapata wote walifika, lakini cha ajabu ni kwamba si wote walimshukuru Mungu. Kuna wale ambao walimshukuru Mungu na kuna wale ambao walishukuru miungu. Hivyo tunapata hapa kwamba kulikuwa na kugawanyika. Kuna wale ambao wanamshukuru Mungu na kuna wale ambao wanawashukuru miungu. Hivyo tumeona historia hii ya Matendo ya Mtume 27 yote hadi tunapofika hapa, na tunapata wanafika hapa Melita. Tumepata kwamba ujumbe wa kwanza umetoka kwa ujumbe wa kwanza ambao tuliangalia kwa merikebu ya Adramyttium ulikuwa kwa kikundi cha kwanza ambacho ni cha makuhani Na tukifika historia hii tunapata kikundi cha pili wanapewa ujumbe na si wote wanakubali. Kuna wale ambao wanakubali na kuna wale ambao hawakubali. Tukifika hapa Sunday Law ambao ni kuvunjika kwa meli, tunaona kwamba tuna kugawanyika. Kuna wale ambao wanamshukuru Mungu na kuna wale ambao wanashukuru miungu, na tunaona wote waliokolewa hadi ambapo walifika hapa sehemu ambayo kisiwa cha Melita. Na ningependa tuendelee tuangalie nini ambacho kilitendeka katika kisiwa cha Melita. Na hii tunapata kitabu cha Matendo ya Mitume 28. Tukisoma kifungu cha kwanza, mstari wa kwanza wa Matendo ya Mitume 28, nayo inasema, tulipokwisha kuokoka ndipo tulijua kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Na mstari wa pili nayo inasema, wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote, kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Kwa mstari wa pili tunaona wanawasha moto na pia tuna mvua. Hivyo wamefika hapa na kupata mvua na moto. Hivyo pia tunaweza kusema kwamba mvua na moto yaweza kuashiria historia ya mvua ya mwisho, the latter rain, ambayo tunaona inakuwa pale Sunday Law. Na pia tunafaa tujue kwamba Melita, jina Melita linamaanisha asali. Hivyo wote vikundi hivi viwili, kikundi cha kwanza cha makuhani na cha pili cha Walawi wanakuja hapa wote kisiwa cha Melita, na tumepata kwamba jina Melita linamaanisha asali, na wanawasha moto na pia kuna mvua. Hivyo tunaweza kusema kwamba inaweza kuashiria mvua ya mwisho. Na mstari wa tatu, mvua na moto. Mstari wa tatu, Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Hivyo tunapata nyoka anatokea na kumzogazoga mkono wake Paulo. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi huyu mtu ni muuaji ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Mstari wa tano, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Hivyo tunapata hata ingawa huyo nyoka alimzogazoga mkononi Paulo, hakuweza kumuua au sumu yake haikumdhuru Paulo. Tunapata Paulo alisongesha mkono wake na kumsukuma nyoka akaanguka motoni na kuchomeka. Hivyo tukiingia katika historia hii kwenda mbele, tunapata Paulo amekuja sehemu hii, na wakati huu nyoka anapomzogazoga mkononi, Hana uwezo wa kumuua Paulo. Na wenyeji wa Melita wanashangaa wakijiuliza mtu huyu ni wa aina gani, ameokolewa kutoka baharini na bado ana haki na bado hajapata kuuliwa na nyoka. Kwa hivyo hapa nyoka anapomuuma tunapata hawezi kuuliwa. Historia ya Sunday Law tukiendelea kwenda mbele tunapata hatutamzungumzia Paulo kama kuhani, bali tutamzungumzia Paulo kama mmoja wa watu 144,000 ambao wakati huu hawezi kuumia au kupata madhara yote kutoka kwa shetani. Hivyo nyoka huyu tunaweza kumsema kama shetani. Hana uwezo. Kuanzia wakati huo watu ambao walimsikiza Paulo na wakamshukuru Mungu baada ya kugawanyika na kuchukua upande wake Mungu, wamepata kuokolewa. Imefika Paulo anakuja kupeana ujumbe wake hapa Melita, na anapopeana ujumbe wake tunapata kwamba nyoka anamuuma na nyoka hapati kumuua, hivyo hawezi mdhuru kwa njia yoyote. Hivyo tunaona kwamba nyoka huyu tunaweza kumsema kama shetani. Mstari wa 7 tunampata mtu ambaye anaitwa Publius, na jina lake linamaanisha public. Na huyu Publius anamkubali Paulo au jinsi ambavyo anamkubali Paulo au anamchukulia Paulo, anamchukulia kwa njia mzuri, na Paulo anapata nafasi ya kuhubiri Injili hapa Melita, kisiwa cha Melita. Ndio mstari wa 7 tunaona karibu na mahali pale palipokuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa jina lake Publio, mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Kwa tunapata huyu alimkaribisha Paulo na wenzake kwa njia nzuri. Mstari wa 8 nayo inasema ikawa babake Paulo alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Hivyo mstari wa 8 tunapata babake Publius anaumia au ni mgonjwa, lakini Paulo anakuja na kumponya. Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa. Hivyo baada ya Paulo kumponya babake Publius, wengine ambao pia walikuwa wagonjwa katika kisiwa hiki wanakuja kwa Paulo na Paulo anawaponya wote. Hivyo tunaweza kuona kwamba wanapofika kisiwa cha Melita wanapata nafasi ya kuhubiri injili yake na kuponya watu, na wote wanapata kumjua Mungu. Mstari wa 10, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi, basi tulipoabiri wakatupakilia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Paulo akafika Rumi. Ndio tunapata Paulo alifika Rumi salama, lakini tumepata hiki ndicho kikundi cha tatu ambacho aliwahubiria, na tunapata wote walimuheshimu kwa heshima nyingi. Ndio tunaweza kusema kisiwa cha Melita kitakuwa kinaashiria kikundi cha tatu ambao tunawaita Nethinims. Nethinims au pia nao na tunajua kwamba ni kikundi cha tatu. Wote wanamkubali au wanamheshimu kwa heshima nyingi, na hivi tunajua kwamba amemaliza safari yake akiwa amemaliza hivyo anapoelekea Roma kueneza Injili. Kabla hajaelekea, tunaona kwamba kuna vikundi vitatu ambavyo anawapa ujumbe, na kuna ambao wanakubali na kuna ambao wanakataa ujumbe huu. Hivyo wanakubali ujumbe kwa moyo wao wote, na tumepata kwamba Baada ya kuvunjika kwa meli, wanapoondoka kutoka katika kisiwa hiki, au wenyeji wa Melita wanawapa vifaa au vitu ambavyo wanahitaji katika safari yao. Tukumbuke kwamba tulikuwa tunaongelea miundo miwili ambayo ilikuwa Marekani na kanisa la Kiadventista. Hivyo kuvunjika kwa meli hapa kutaashiria kwamba huu ndio mwisho wao, si ndio? Kwa sababu hapa hao waliokuwa ndani waliokolewa, lakini kitu ambacho kiliumia ni merikebu ambayo tumejua kwamba ilikuwa inaashiria kanisa la Kiadventista na Marekani. Hivyo tunapata hapo, tulikuwa tumeshasema ni Sunday Law. Na jambo ambalo ningependa tujue ni kwamba historia hii ilianza mwaka wa 1798 na imeishia pale Sunday Law, na merikebu ya Adramyttium nayo ilikuwa imeanzia hapa ambapo ni mwaka wa 1989 na ikaishia pale Sunday Law. Hivyo hatutasema tukitumia mbinu yetu ya kuendelea ambayo ni progression, hatutasema merikebu hizi mbili zilikuwa zinatuonyesha mbinu ya kuendelea, ila zinatuonyesha mbinu ya kurudia na kupanua, kwa sababu merikebu ya Alexandria imerudia historia ya mwaka wa 1989 hadi pale Sunday Law, na ikaongezea historia hii kuanzia mwaka wa 1798 tukiendelea hadi hapa. Hivyo tunafaa tujue kwamba hizi ni merikebu mbili ambazo zinatuonyesha historia moja, lakini kwa kurudia na kupanua. Hivyo tukirudi katika kipindi chetu cha mwisho, tutaangalia ili tuone, tuangalie muhtasari ya yote ambayo tumejifunza kutoka mwanzo wa somo letu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa wakati ambao umetusaidia tukafika ili tuweze tu kusoma neno lako. Tunaomba ili utusaidie ili tutakapokuja kipindi chetu cha mwisho ili kumalizia somo hili, uwe nasi, utusaidie tuelewe, na uwe nasi hata tunaposoma mafungo mengine, uwe nasi hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.